So bana, mtumishi wa Mungu lakini pia mwanadada pasta mpya mjini tunaweza tukasema hivyo, unaweza kumuita Irene Uwoya bwana, amesema kwamba moyo wake unavuja damu. Unavuja damu kivipi? Lakini anasema pia ameongea na Mungu. So Irene Uwoya amesema kwamba moyo wangu unavuja damu. Leo Mungu kaongea na mimi sana. Mungu anachukizwa sana na matendo yetu. Mungu alimtoa mwanae wa pekee Yesu ili tupate kuokolewa. Hivyo na tunapaswa kumwabudu na kutii kwa kuwa yeye ndiyo njia ya uzima. Yesu anasema hakuna awezaye kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu. Tunapaswa kumwabudu Mungu kwa moyo wote kwa kuwa anatupenda sana. Ushawaza mtoto wako unayemsomesha kwa jasho, umejinyima kwa ajili yake, kuna muda hata kula uwezi kwa sababu yake. Mwisho unagundua hata shule alikuwa haendi, anakuja kukutukana ama kukujibu na kukufanya atakavyo. Utajisikiaje? Na ulijua ni tegemeo lako? Mungu ndivyo Mungu alivyochukizwa tukifanya dhambi, tena na wazi kabisa, bila kujali na bila uoga. Mungu bila uoga. Mungu amechukizwa sana. Anasema tuangalie njia zetu na tuonyane ili hasira yake isiwe juu yetu, maana atakayokuja kwa wasiotii huwezi kuelewa. Nimelia sana na nimeumia sana. Alimalizia kwa kusema kwamba sisi ni wakosefu, tumrudie Mungu kabla hatujachelewa, maana muda ukifika hatutaweza kuvumilia hasira ya Mungu. Naomba tusome Wagalatia 1, yote ya pili, yote ya tatu na yote. Nimeshindwa kulala bila kusema hili. Amini nawaambia yatatimia. Tujitafakari. Mungu awabariki, asubuhi njema. Hayo ni maneno aliandika mchungaji mpya Irene Uwoya ambaye pia ni mwigizaji maarufu katika tamthilia za hapa Tanzania. So bana, Irene Uwoya bado anaendelea kujizolea umaarufu kutokana na yeye kusema kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini wengi wamekuwa wakimpinga na wengi wamekuwa wakimwona kama vile Irene Uwoya anajitafutia tu kauchumi fulani. Ikumbukwe siku kadhaa nyuma Irene Uwoya aliweza kuzindua losheni yake ama vipodozi vyake vya upako, na akasema kwamba vina upako ndani yake. Wengi wakaja na kusema kwamba huyu kaja kwenye dini kwa ajili ya kuweza tu kujipromote katika masuala yake. So Irene Uwoya bado wengi hawamkubali, ingawa ye mwenyewe ameendelea kujipata na kusema kwamba ni mtumishi wa kweli na anamtumikia Mungu ambaye wengi wanamwamini. Kwa hiyo bado bana question mark ni nyingi, lakini pia mambo ni mengi, vita bado ni nyingi. Unajua hata Yesu bana hakukubalika kwao. Kwa hiyo bana Irene Uwoya ni kama vile watu hawamuelewi elewi kutokana na matendo yake, lakini pia yeye mwenyewe ukimtazama mwili wake umejaa matatu ila hapana, Mwenyezi Mungu naye hushusha kudra zake kwa watu wale wale, kwani nabii hakubaliki kwao kweli, lakini kuna muda inabidi umwangalie na huyo nabii mwenyewe, usije ukamkuta nabii mwenyewe ni kama vile nabii kiboko ya wachawi, utakuwa umetisha kinomanoma. Kama utaacha comment utuambie wewe, hivi ukimtazama Irene Uwoya kweli anachokisema kwamba Mungu haangalii mwili, anaangalia roho, lakini ukifa kweli unazikwa mwili la roho inaenda kwa Mungu. Je, kama ndo ukweli ungekuwa upo hivyo, basi kanisani roho zetu zingekuwa kwa Mungu, alafu mwili wetu tungekuwa tu tunauacha wazi. So bana, drop comment hapo chini utuambie wewe unamwonaje Irene Uwoya kwa hiki anachokisema. Drop comment bwana hapo, utakomentisha kinoma noma. Bye bye.